Imefikia mahali watu wanajazwa hofu kwenye jamii yetu na kuathiriwa kisaikolojia kwamba kusoma dini ni kama vile kukata tiketi ya umaskini. Yaani kama vile elimu ya dini yeye na umaskini kama vile shangazi kwa mjomba hivi, kwamba ukielekea huko utakuwa na njaa, utaharibikiwa, mambo yatakushinda. Watu wanajengwa hivyo. Na wakati mwingine ukimwambia mtu wako karibu kabisa kwamba mimi nimeamua kwenye kipindi hiki labda nisimamishe biashara hizi, nimepanga mipango fulani, mwaka mmoja miwili, mimi nina ujinga sana kwenye dini yangu, nikasome, au nimemaliza masomo yangu kabla siingie kwenye ajira, huu mwaka mmoja nikasome, au niakhirishe mwaka huu, naona kuna mambo ya msingi sijui, nisome. Mtu aweza akamwaga machozi mbele yako katika ndugu zako, akuona umerogwa kweli kweli, unafunga biashara kweli kweli, unaacha kadha, unaacha kadha. Mtu akalia, watu wakapigiana simu, jamani njoni, jamani, watu wakaa vikao na kujadili, mimi nimefanyaje? Kwamba nimesema mwaka huu siingii kazini mpaka nikasome, ndio vikao hivi. Na mimi naambia sijui dini, sijui, na nyinyi ndugu zangu hamjui, mnahitaji mtu kuwajulisha. Tuna mangapi mabalaa kwenye familia hapa, hayana wa kuyakataza, pia hueleweki. Hapana, hapana, aende kwa bibi yake, hebu safiri kaongee na bibi kidogo. Kwa sababu wamejengwa, huo ni umaskini. Si hayo tu, bali dharau, ile dharau ya kuidharau dini na elimu ya dini iko mpaka kwa wale ambao wananufaika na dini hiyo na elimu hiyo. Yani wasomi wa dini, mashekhe na walimu, wanapokea dharau kwa sababu tu ya elimu hiyo ya dini kutoka kwa watu ambao hawa walimu wanawasaidia pia. Yani mtu akija kuswali, huyo shekhe au mwalimu ndio imamu wake, amswalisha. Akipata msiba, huyo bwana ndio atasimamia msiba wao, wakaosha maiti, wakashona sanda, kaenda kuzika, mawaidha ya hapa na pale, tafuta hiki. Akipata harusi kadhalika, mahali msimamia hii. Migogoro ya kifamilia ataleta kesi, shekhe atazungumza, atatoa fatawa, atafanya hivi. Pengine anamfundisha na mkewe, watoto wake anawafundisha yeye, lakini huyo huyo, sikwambii mwingine, atakudharau. Mtu wa kufata maalimu akwambia, shekhe, alhamdulillah, sisi tupata faida kutoka kwako, tupata faida sana, hatuwezi kupinga hilo jambo, sisi na familia zetu. Lakini shekhe, kutokana na dunia inavyokwenda, ungeongeza jicho la pili shekhe. Yani ya kuona kwa hiyo elimu yako ya dini peke yake wewe ni chongo. Hiyo elimu inamsaidia yeye na familia yake, akuona we chongo, kwa sababu huna elimu ya sekula au kiwango cha elimu yako ni cha chini, kwenda darasa la 7, form 4, basi angalau haridhiki, anajaka la roho, ile kazi yako pia haioni. Lakini watu hawa hawa wale wa upande wa pili hawaoni kwamba wana chongo. Hawezi kumfuata profesa kaambia, bwana we una vitu mashallah, lakini una jicho moja baba, hujui kuswali, hujui kusoma Qur'ani, itikadi yako sio lile jitu lenye PhD. Wewe ukaliambia hivi, yule ndiyo msomi, hata kama hajui alifu.
Na anapigiwa mifano, na akitoa maneno yake yamekuwa ni nukuu, akiandika ndio kabisa yahifadhiwa katika maktabati, fulani aliwahi kusema siku fulani. Lakini mweupe pe katika dini, hajui chochote, haambiwi chongo. Hivi nyinyi mna matatizo gani? Mnatumia hasa kipimo gani? Mbona mmefikia huko kwenye dharau? Si mtamdharau mpaka Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.